Unakumbatia nini kwenye maisha yako? Watu wengi wanapenda kukumbatia mpenzi, au wengine wanakumbatia mambo ya jana, maumivu ya jana, unakumbatia mapito yako uliyopitia jana, manake wakati uliopita ule. Wengine wamekumbatia sana kesho. Inawezekana unapambana sana, mara nyingi kwenye akili yako kitu kikubwa unachowaza ni nini kitatokea baadaye, mpango wako wa baadaye, mafanikio ya baadaye, matokeo ya baadaye. Lakini ukweli ni huu, unapokumbatia jana yako ama kesho yako, unapoteza wakati muhimu sana kwenye maisha yako, wakati uliopo. Kwa sababu ukweli ni huu, ni kwamba jana haipo. Jana ni historia, it is just an history. Kadri unavyokuwa unaishi jana, unatembea na yale maumivu, unaruhusu jana yako ikutafsiri vile ulivyo, wakati kiuhalisia unabadilika kila siku. Wewe sio yule wa jana. Kila siku seli katika mwili wako zinazaliwa upya. Kila baada ya siku 30 unakuwa mtu mwingine, lakini bado umeshikiliwa na jana. Na wakati huo huo pia unapoteza maisha yako kwa kufikiria kesho. Ukweli ni huu, ni kwamba kesho haipo. Jana historia, kesho haipo. Ile ambayo watu wengi wanaita kesho ni sasa, ni wakati huu. Kwa mfano, kuna neno la Kiingereza wanalitumia linaitwa groundhog, ikiwa inamaanisha kujirudia, yani kama tairi inavyozunguka, siku inayojirudia. Yani siku ulionao ni leo tu, wakati ulionao ni sasa hivi tu. Haiko jana wala haiko kesho. Illusion kwenye akili yako, kuna taswira isiyokuwa sahihi ambayo imetengenezwa na akili yako kudhani ile jana ipo au kudhani kwamba kesho inakuja. Kwa kufanya hivyo unapoteza wakati muhimu sana ulionao wa kuishi, kwa sababu maisha unaishi sasa hivi. Hakuna mtu anasema ninaishi jana sasa, au sasa ninaishi kesho, sasa ninaishi mwezi ujao. It's not possible. Muda pekee ambao unao, maisha pekee ulionayo ni sasa. Lakini unapokuwa mtu wa kufikiria jana yako, unapokuwa mtu wa kukumbatia kesho yako, unapoteza maisha yako, unapoteza zawadi muhimu ambayo uko nayo mkononi mwako. Unapojifunza kukumbatia wakati uliopo, jana yako inakosa nguvu ya kutafsiri mustakabali wa maisha yako. Unakuwa mtawala, unakuwa juu ya mazingira yako. Mazingira yako yanakuwa hayawezi kukutafsiri tena. Unafahamu kwamba mazingira yana nguvu kubwa ya kuongoza maisha yetu. Yaani matokeo ya maisha yako na vile unavyoishi kwenye maisha yako ni matokeo ya mazingira yako. Mazingira yako ina maana mazingira ya nje, mambo yanayotokea katika maisha, mitazamo ya watu wengine, fikra za watu wengine. Mazingira yako ni pamoja na yale mambo yaliyolishwa kwenye akili yako. Ndio mazingira yako. Ina maana kama jana yako kwenye akili yako umejaza mambo ya jana, ina maana hayo ndio mazingira yako. Mazingira ya jana ndio yatakayokuongoza. Ndio maana mara nyingi unakuwa mtu wa kulaumu, unalalamika kwa sababu ya mume wangu aliniacha, kwa sababu ya yule mwanamke alinifanyia kitu hiki, kwa sababu ya rafiki yangu aliniumiza. Unaruhusu jana ikutafsiri, na maana mazingira yako yanakutafsiri. Ama unaangalia nina upungufu fulani, sitaweza kukamilisha kesho, kesho itakuwaje? Unakuwa mtu wa wasiwasi muda wote, unapoteza zawadi ya umuhimu sana ulionao sasa hivi. Yaani wakati ulionao sasa, bila kujali hisia yoyote ulionao sasa hivi, ni wakati mtukufu. It is the sacred moment. Jifunze kuukumbatia wakati huu. Angalia, hapo ndipo watawala wa ulimwengu, watu ambao wanatembea juu ya mazingira yao, wanakaa wakati uliopo, wanakumbatia hiyo, kwa sababu hapo unaweza kubadilisha mazingira yako. Unaweza ukawa juu ya mazingira yako ukabadilisha mazingira yako. Unaweza ukawa juu ya matokeo yako ukabadilisha matokeo yako wakati uliopo. Lakini unapokuwa mtu wa jana, unapokuwa mtu wa kesho, unageuka unakuwa mwili tu. Kwa unakuwa mtu wa kukimbizana, kesho inakukimbiza, maisha yanakukimbiza, na ndio maana unakuwa umejawa na msongo wa mawazo, stress. Na hakuna kitu kinachoongoza kufanya watu wasiishi kama msongo wa mawazo, stress. Wewe unakuwa unaona maadui muda wote, unakuwa unajiona ni mwanga, ni mwathirika tu. Unakuwa unaona magumu tu, unaona yasiyowezekana tu, unaona mapungufu tu, unaona ambacho bado tu hujakamilisha. Hauoni uzuri ulionao wa kuishi sasa hivi. Mwanadamu, sikia, wakati pekee ulionao ni sasa. Furaha yako ipo hapa. Furaha yako haipo kwa mpenzi, haipo kwenye pesa, haipo kwa kwenda mahali fulani kupata msaada, wala haitoki kule juu mbinguni. Furaha yako ipo wakati huu. Ukijifunza kuukumbatia wakati huu, hata kile ambacho unaita uungu ama Mungu, utagundua kwamba yupo katika wakati huu. Presence, kama unaweza ukaita Mungu, basi that presence ndio Mungu, kwa sababu hapo unakuwa uhitaji chochote. Ukiwa katika wakati uliopo, wakati huu hakuna unachohitaji. Yaani katika wakati uliopo kila kitu kimekuwa condensed. Hii ndio siri ya wakati uliopo. Katika wakati uliopo, jana ile ambayo unasema jana yako ipo ndani ya wakati uliopo. Ile unayofikiria wewe kwamba kesho kesho itakuwaje ipo ndani ya wakati uliopo. Present moment, hii tunaita eternal present moment. Sio ile present moment ya kwenye muda kwamba jana, leo na kesho, past, future and present. Sizungumzii hiyo. Maana kuna present ya kwenye akili inayopita. Sio kama unaelewa, kuna present inayopita. Mimi naozungumza ni presence ya uwepo ambayo yenyewe ipo. Hiyo jana yako, hiyo kesho yako ipo katika present moment, katika leo, katika wakati huu wa milele. Hapo ukiwa katika present moment uhitaji mpenzi, ukiwa katika present moment uhitaji mpaka uwe na gari ndio uwe na furaha, upandishwe cheo ndio ujihisi fulfillment. Na ndio maana wale ambao wanapitia maumivu, kama uko kwenye maumivu makali ya kusalitiwa, ya kuachwa, ya kupoteza, kuna mapambano unapambana nayo yanakuondolea furaha na amani na kuongoza au uponyaji unakuongoza katika kuja wakati huu. Stay at the present moment. Unapokaa wakati huu, unapokumbatia ule wakati huu, kwanza unashangaa, unaanza kusema asante pasipo sababu yoyote. Inawezekana upo katika mazingira ya kukuumiza kabisa, ya kukuletea hasira, ghadhabu, wasiwasi, lakini unapokumbatia wakati uliopo hata kwa dakika 10 tu, unaweza ukashangaa machozi yanatiririka ya shukurani. Neno asante linaanza kutoka lenyewe pasipo sababu yoyote ya nje. Unaanza kuona kwamba umetosheleka, una kila kitu katika wakati uliopo, una kila kitu. Haijalishi, inawezekana mwili wako upo hospitali, inawezekana katika mwili wako mgongo umevunjika, yani mwili huwezi kufanya chochote, lakini wakati uliopo ni zaidi ya mwili, uko juu ya mwili wako, uko juu ya akili yako hii ya nje. Na mambo mengi tunayopitia kwenye maisha, jaribu lake kubwa yanachokifanya ni kutuondoa katika hii zawadi ya kuwepo. Kwa tunakuwa watu wa kujipambania, tunakuwa watu wa kupambana. Na iko ndio chanzo cha msongo wa mawazo na ndio chanzo cha magonjwa. Ndio chanzo cha magonjwa ya afya ya akili, magonjwa ya akili ndio chanzo cha magonjwa hata ya kimwili, hasa chronic diseases. Magonjwa mengi ambayo tuko nayo katika maisha ni mlimbikizano, ni matokeo ya mlimbikizano wa sisi kuishi jana na kuishi kesho. Kuishi ni kukumbatia wakati uliopo.